Huyu ni wakala wa Kibu Denis amezungumza, pengine labda dili la Kibu limeishia wapi? Dili lake limeishia wapi? Maneno yake nikinukuu, anasema shida ya Tanzania, tunafahamu juzi hapa kulikuwa na ishu ya Kibu kutakiwa na yes, Norway afina, kuna Waarabu hapa walikuwa wanamtaka, walikuja mpaka Simba akawa anaongeza mara mbili yake.
Kule Norway. Yes.
Kila akija wanasema ije tena nyingine. Lakini dili mwisho wa siku kama halikufikia mahara pazuri. Carlos amesema shida Tanzania, mambo yakienda kombo huku wanalazimisha kumhusisha mchezaji upande mwingine. Ndio Kibu alikuwa na nafasi ya kwenda Yanga kwa sababu ni mchezaji, lakini Simba walikuwa tayari wameshamalizana na mchezaji huyo mapema, isingekuwa rahisi kwao kumaliza dili hilo. Yaani kwamba kipindi ambacho Yanga kumbe wanamhitaji Kibu Denis, tayari Simba walikuwa wameshamalizana na mchezaji, wameshazungumza naye na tayari wameshafikia pahala pazuri. Kwako Raymond, kiwango cha Kibu, na tunaona sasa watu wanaanza kufufua fufua makaburi ya kwamba Yanga bado wana kiu ya kumhitaji Kibu Denis. Kwako wewe, pengine tunasema aidha anaweza asifunge hata mwaka, lakini bado ni mchezaji ambaye mwenye ubora mkubwa ndani ya ligi yetu Tanzania.
Well, nafikiri kwenye ligi no, lakini kwenye zile mechi za michuano mikubwa maamuzi utamuona Kibu.
Maamuzi.
Ukiniambia Kibu ni moja kati ya wachezaji ambao ni bora kwenye ligi yetu, itabidi uje na ushahidi ambao unaonekana ni bora kwenye eneo gani.
Ndiyo.
Ana assist? No. Anafunga? No. Ni bora kwenye eneo gani? Kuwapa tabu wapinzani. Eneo lake ni nani? Ni kiungo mshambuliaji. Anatakiwa kufanya nini? Anatakiwa kuscore goals na kuassist. Ni mchezaji mzuri, lakini ni more of a big game player. Yani zile mechi kubwa ndo unamuona ubora wa Kibu, lakini kukupa in a consistent base kwenye mechi 30 za ligi, ukisema okay, Kibu nipe basi assist hata 7, nipe hata na goli 7 ili msimu wako uwe bora, lakini hicho kitu kwa Kibu kinakuwa kinakosekana. Lakini zile mechi ambazo Simba inahitaji matokeo, zile kubwa, Champions League, sijui Africa, ile AFL utamuona Kibu, kombe la shirikisho utamuona Kibu, dabi zilizopita Kibu alionekana na moja kati ya watu ambao wamefunga magoli mengi kwenye dabi, magoli mawili kutoka kwa upande wa klabu ya Simba, anaonekana. Lakini pale kwenye ligi bado kuna question marks. Kwa hiyo nafikiri anatakiwa kukiduplicate kile anachokifanya kwenye mechi kubwa za kombe la shirikisho, AFL ama Champions League, kukiweka kwenye ligi, kwa sababu kwenye ligi Kibu amekuwa ni mchoyo, amekuwa ni mtu ambaye hatupi kile ambacho tunakihitaji, amekuwa anatoa kwenye mechi kubwa peke yake. Sasa sisi tunataka dhidi ya Ken Gold Kibu tukuone, dhidi ya Tabora sijui nataka tukuone, dhidi ya Prison tukuone. Inawezekana tukavumilia tusikuone kwenye mechi 2 mpaka 3, lakini baada ya mechi 4 tunatakiwa tukuone pia output yako ni nini. Ni mchezaji muhimu sana kwa Fadlu Davids na klabu ya Simba, hii haiondoi umuhimu wake, lakini binafsi yeye mwenyewe anajua kwamba mimi nahitaji kuboresha hasa kwenye eneo la namba zangu, na hata Fadlu ukimuuliza nafikiri anajua kwamba kama kuna maeneo ambayo anatamani Kibu angeboresha ni kwenye namba zake. Haimaanishi haifurahi kuwa naye, lakini sasa kwenye maboresho kila siku tunasema kuna room of improvement. Kama ataboresha namba zake, Kibu ana kila characteristics ya kucheza timu yoyote barani Afrika kama ataongeza number and goals. And kama ataongeza magoli na assist, kwa jinsi alivyo na jinsi ambavyo anacheza, ana uhakika wa kucheza timu yoyote barani Afrika.
Sawa, huyo ni Kibu Denis. Raymond ametoa ya kwake hapo kulingana na kauli ambayo imezungumzwa na wakala.